Uenende nasi, mfalme wa utukufu.
We are here, your children.
Sisi ni wana wako, tumenyenyekea mbele yako.
We surrender before you. Thank you, Lord, for our first speaker.
Asante kwa mnenaji wetu wa kwanza.
As we go on, King of Glory,
Tunapozidi, mfalme wa utukufu, wacha utukufu wako uenende nasi.
let your glory go with us. That at the end of this conference, Lord, we shall celebrate that you have won it.
Kuwa tunapotamatisha mkutano huu, tutasherekea kuwa sisi ni washindi katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amina.
Thank you, Pastor Mrs. Chora.
Asante mchungaji Chora.
It was a great word.
Ilikuwa ni neno kuu.
I'm blessed.
Mimi nimebarikiwa.
A woman who is wise
Mwanamke ambaye amejawa na hekima.
is also a builder.
Tena yeye ni mjenzi.
She's not a destructor.
Yeye si anayemharibu.
Yes, she doesn't destroy.
Yeye aharibu.
Amina.
Amina.
I love Jesus so much,
Napenda Yesu sana.
so much, that I surrendered everything
Sana. Na mimi nikapata kuachilisha kila kitu, kutembea naye.
to walk with him. Amina.
Amina.
And when God elevated me to lead women in Nairobi East,
Na Mungu aliponiinua niongoze wanawake katika eneo la Nairobi Mashariki, nikamuuliza Mungu, mbona umeniteua?
I asked him, God, why have you chosen me? Why?
Kwa nini?
I just want to know.
Nataka kujua.
Because I'm not able.
Kwa sababu mimi siwezi.
Women have so many issues.
Wanawake wana vitu vingi.
Women, they carry loads like a madman.
Wanawake wanabeba mizigo kama watu ambao wamepagawa.
Have you seen madmen mad outside there?
Umeona watu ambao wamepagawa pale nje, wanabeba mizigo, wanakujua hata kama huwajui.
They carry loads. They know you before you know them. So I went for prayers.
Kwa hivyo nikaenda kuomba.
Then God showed me what I'm supposed to do.
Kisha Mungu akanionyesha kitu cha kufanya.
In the night when I was sleeping,
Nilipokuwa nalala usiku,
I dreamt that I was in the streets of Kisumu.
nikaota kuwa nilikuwa pale eneo ya Kisumu.
And it was me in a matatu.
Na ilikuwa ni mimi nikiwa pale kwenye matatu.
This matatu for Kayole.
Hizi matatu za Kayole.
And I was driving in Kisumu town.
Na nilikuwa naendesha Kisumu.
Then this matatu was not going so well.
Kisha hii matatu haikukuwa inaenenda vizuri.
Then the Spirit of God told me, move out of this vehicle.
Roho wa Mungu ikaniambia toka kwenye hili gari, toka nje.
Step out. I was the only one in that vehicle.
Nilikuwa tu peke yangu pale ndani.
Driving those green matatus.
Nilipokuwa naendesha hizo matatu za green.
Yes.
Ndio.
They are separate from the body. The front part, the chassis, Separate from the body. That was the one I was driving.
Eneo ya mbele ni tofauti na eneo ya nyuma.
The green one.
Hiyo ya green.
When I stepped out of the matatu,
Nilipotoka kwenye hii matatu,
then I was told to look at that matatu.
nikaambiwa kuwa nitazame ile gari.
What? It was terrible.
Ilikuwa ni mbaya sana.
It was like crushed outside.
Ilikuwa imebondwa bondwa nje.
The body was like not normal. It was squeezed.
Ile mwili ya gari ilikuwa imefinywa sana.
It was imebondeka kabisa.
Ilikuwa imebondwa bondwa.
Then I asked God, I just asked myself, is this the matatu I'm driving?
Nikajiuliza kuwa hili ndilo gari ambayo naendesha.
And before I went out of that vehicle,
Na kabla ya kutoka nje ya ile gari,
I was driving like going out of the road.
nilikuwa naendesha kana kwamba na yumba yumba.
And a vehicle which was before me
Na ile gari ambayo ilikuwa mbele yangu
was like I was trying to knock it at the back from the back.
nilikuwa kana kwamba kuwa najaribu kuigongesha na nyuma.
Then when I was out now seeing that matatu terribly, outside it was not like normal. It was like it had on, not overspeeding, but going pole pole.
Mguu yako lazima ikanyage, isipate kuenda kwa kasi, ikanyage polepole.
Then I started driving.
Nikaanza kuendesha.
So I was told to check on the gear
Nikaambiwa kuangalia pale gia
and push it, and I move on.
na kusukuma na kuendelea.
I make sure there is enough oil and I'm controlling that oil.
Hakikisha kuwa ina mafuta nzuri na upate kuangalia mafuta kwa kina.
And even the brake, I was told, check where the brake is.
Na zile breki za gari nikaambiwa pia niangalie.
So I drove very smoothly.
Nikaendesha kwa unyonyoro.
Very smoothly.
Nikaendesha kinyonyoro.
Very quietly.
Nikaendesha kipole.
Then I woke up.
Nikaamka.
Hey, what was I dreaming?
Ni nini nilikuwa naota?
I asked myself.
Nikajiuliza.
Then I went back to pray.
Nikaenda kuomba.
And I was told that you are being told to prepare yourself.
Nikaambiwa, unaambiwa ujitayarishe wewe.
The oil means the Holy Spirit,
Ile Roho Mtakatifu.
which will help you to control the brakes,
Mafuta ndiyo Roho Mtakatifu ambaye itakusaidia kuegeza ile gari
to move in proper speed.
unapoenda kwa ile kasi inayofaa.
Now, after praying, I was revealed the same dream.
Nilipoomba nikapata kufunuliwa ile ndoto.
Amen.
Amina.
And I've been praying, telling God that God, thank you.
Na nimekuwa nikiomba, nikiambia Mungu kuwa Mungu asante.
Because I want to keep the oil.
Kwa sababu gani? Nataka kuweka ile mafuta.
The oil.
Mafuta.
I want to keep the oil.
Nataka kuweka mafuta.
Hallelujah!
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amina.
Do you have the oil?
Una mafuta.
Because I may be speaking about healing and restoration in marriage, yet there's no oil to keep that marriage.
Kwa sababu unaweza kuwa na enenda kurejeshwa kwa ndoa, ila hakuna ile mafuta ya kurejesha ndoa.
The ladies in the office of region,
Wanawake kwa ofisi ya eneo ya region ya Nairobi wakanipa mada kama si huko.
they gave me the topic in my absence. And they said, Mama, you have to teach this time.
Wakasema kuwa mama lazima ufunze wakati kama huu.
They were ordering me.
Walikuwa wananielekeza.
And before they ordered me,
Na kabla ya kunielekeza, Penina akanipigia simu.
Penina called me. Penina, stand on your feet.
Penina simama.
She called me on my phone. I was on my desk working.
Akanipigia simu, nilikuwa kwa dawati langu nafanya kazi.
Praise God, Mama Mary.
Bwana Yesu asifiwe. Mama Mary
She always called me Mom.
ananiita mam.
Kindly, this conference,
Tafadhali mkutano au kongamano huu lazima unene.
you have to speak. I told them I'm not speaking.
Nikamwambia kuwa mimi sitaongea.
You have to speak.
Lazima uongee.
Because I always don't like speaking because there are so many people who can speak.
Kwa sababu huwa sipendi kuongea, manake kuna watu wengi wanaweza nena.
To teach. So she told me to speak.
Kwa hivyo akaniambia kuwa lazima uongee.
And she said something which I don't want to say now.
Na akasema kitu ambacho sitaki kusema mahali sai.
Amen.
Amina.
That I have to speak because it is a must
Kuwa lazima ninene, manake ni lazima katika kongamano huu.
in this conference. That it is long since I taught the word of God.
Kuwa imechukua muda mrefu kabla ya kunena.
I told her, okay, okay, Mama.
Nikamwambia ni sawa, ni sawa mama.
Then in a meeting where they were, I was not in that meeting.
Kisha kwa mkutano ambayo walikuwa mimi sikukuwa, wakanitumia ujumbe kwa WhatsApp
They sent me a message in WhatsApp. Our guest will teach this.
kuwa mgeni wetu atafundisha hili na wewe
And you teach us healing and restoration in marriages.
tufundishe kurejeshwa kwa ndoa.
Healing.
Ile uponyi na kurejeshwa kwa ndoa.
Uponyi. Amen.
Amina.
So here I am.
Kwa hivyo niko mahali hapa.
Then when they commanded me, I said, yes, I will do it.
Waliponiamrisha nikasema ndiyo.
And I told God to help me.
Nikamwambia Mungu anisaidie.
Because marriages of today,
Kwa sababu ndoa za kileo na sasa wengine wanaogopa, wengi wanaugua.
many are sick. Many are sick. Marriages are sick.
Ile ndoa inaugua, zinapata kuenda chini,
They are suffering. They are suffering. Some are diarrheaing.
wanateseka, wengine wanaendesha.
Marriages.
Ndoa ndio.
Some are crumbling.
Zingine zinapata kudidimia chini.
Some just wed a very beautiful wedding. After 1 month, pew,
Zingine walikuwa na harusi mzuri, baada ya mwezi mmoja piu,
they are gone.
zimeenda.
They are no more.
Haziko tena.
Very sad.
Ni jambo la kutikisika.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
You are here.
Uko mahali hapa, ndoa yako inaugua.
Your marriage might be sick. Today, we want that marriage to be healed.
Leo tunataka ndoa yako iponywe katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
The enemy came and took everything while you were sleeping.
Adui akaja na akachukua kila kitu ulipokuwa unalala.
We women, we are the watchmen of homes.
Sisi wanawake ndio walinda lango wa manyumba.
We are the watchmen of our homes.
Sisi ndio walinda lango ambao tunalinda nyumba zetu.
Today, I want to tell every woman who is seated here,
Leo nataka kuambia kila mwanamke ambaye ameketi, wewe ndiwe mlinzi wa ule mume wako, wa watoto wako.
you are the watchman of your husband, of your children. You know,
Unajua,
I have some experience.
mimi nimepata kupitia.
When I teach women, I know I'm worthy to teach women.
Ninapofunza watu najua kuwa mimi napaswa kufunza wanawake, kwa sababu nimepitia ile moto.
Because I have passed through fire. I don't know where Pastor Norman is.
Sijui mchungaji Norman ako wapi.
Can somebody bring him back to the house?
Tafadhali mtu amuite hapa.
Because Ben, Lord, bring him here.
Ben, mleta mchungaji Norman.
Because I want to teach what I do,
Manake nataka kufundisha kitu ambacho nafanya,
not what I don't do.
si kitu ambacho mimi sifanyi.
Once upon a time, I was a young girl,
Wakati mmoja mimi nilikuwa ni msichana mchanga
married at 20 years.
aliyeolewa kwa miaka 20.
Yes.
Ndiyo.
Married, very slim girl, like he was saying, very young, and I didn't know anything.
Nimeoleka mchanga mwembamba, sijui kitu chochote.
I entered into marriage not knowing I was getting married.
Nikaingia kwenye ndoa kana kwamba sijui kwamba naingia kwenye ndoa, kwa sababu
Simply because some marriage you enter in without guidance.
ndoa zingine unaingia kabla ya kuwa na mwelekeo.
You find yourself inside.
Unajipata ndani ya ndoa,
You don't know what goes in and out of it.
hujui ni nini ambacho kinaingia na kinatoka kwenye ndoa.
And I know some of you did that.
Na najua kuna wengine wenyu walifanya hivyo.
Then when you start living,
Na unapoanza kuishi unashangaa,
you wonder, is this man who called me sweetheart, is he the one?
huyu ni mwanaume ambaye aliniita sweetheart,
He? Peremende.
peremende huyu, sugar huyu, siwezi lala kama hauko.
Sugar. I cannot sleep without you. Now he even sleeps outside and comes back.
Na leo analala nje na anarudi.
Sleeps very well.
Analala vizuri sana.
Comes knocking at 10, at 4 in the morning.
Anakuja anagonga saa 10 asubuhi.
But when it was still hot,
Na ilipokuwa bado ina moto.
Bwana asifiwe.
Amina.
I want to move very fast so that because of time.
Nataka kuenda sana manake kuna masaa inayoyoma kwa sababu ya wakati.
Yes, because of time. Because I always like women meeting
Napenda mkutano ya wanawake
to end by latest 4.
iishe saa 10 kama imeenda sana, ili turudi manyumbani na tufanye vitu ambavyo tunapaswa kufanya.
So that we go back home and do what we can do. Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Marriage.
Ndoa.
Sick marriage. Why sick marriage?
Kwa nini ndoa zinaugua?
Because, let me tell you something.
Kwa sababu, wacha niwaambie kitu.
When you got married, you thought you were entering into happiness.
Ulipooleka ukadhani kuwa unaenda kwenye ile mbubujiko,
Until some of you ran, leaving even their homes.
wengine wakakimbia manyumbani kwao.
Their mother waking up in the morning, mutu hayuko.
Mama yao anaamka asubuhi, nobody is there.
Mutu hayuko.
Nobody is there.
She was running. I'm getting married. Excuse me, I'm getting married.
Alikuwa anakimbia, tafadhali nipe muda napata kuenda kuoleka, akidhani ni tamu sana.
Thinking that it is so sweet. Marriage is not happiness.
Ndoa si ile furaha.
Marriage is not happiness.
Ndoa si furaha.
You know, when you get married,
Unaona, unapooleka
you think God made it for happiness.
unadhani Mungu aliumba iwe tamu ama ya furaha.
No.
Hapana.
I know some of you are wondering how, yet you make happiness with your husband. No.
Najua wengine wanashangaa ni vipi, kwa sababu wewe na mume wako mna furaha.
You think it is happiness.
Unafikiria kuwa ni furaha.
Unless the devil will come when you are asleep,
Shetani anapokuja kama unalala,
you'll know that that's not a place for happiness.
utajua kuwa hiyo si sehemu ya furaha, ni sehemu ya vita.
It is a place of war.
A place of war.
Ni sehemu ya vita.
Things happen.
Vitu vinafanyika.
There are those who get married through the church.
Kuna watu ambaye wanaoleka kupita kanisani.
They are humble.
Wamenyenyekea, wanaingia ndani, wanapata kusherekewa, wanaketi chini kwa manyumba yao, wanaanza kupeka mpangilio.
They get in. They are celebrated. They sit down in their house. They start planning. But as they plan, the enemy is also planning.
Na wanapoweka mipangilio, adui pia anaweka mipangilio.
His plan, you are, you know, you, he laughs at you and looks at you because you are so much in love until you fell asleep without even praying.
Anakuangalia manake uko kwenye upendo, unalala hata kabla ya kuomba.
I want to repeat.
Nataka kurudia.
Marriage was not made to make you happy,
Ndoa haikufanywa wewe uwe na furaha,
but to make you holy.
ila kukufanya ukatakasike,
To make you holy.
kuwa mtakatifu kwa ndoa.
Your husband or your wife is the instrument that God is using to make you holy.
Mume wako, hata mume wako, hiyo ndiyo chombo ambaye Mungu anatumia kukufanya kuwa mtakatifu.
God used me to make my husband holy.
Mungu akanitumia mimi kufanya mume wangu kuwa mtakatifu.
So you,
Kwa hivyo wewe,
your husband is an instrument.
mume wako ndiyo chombo.
Wacha kuzuba.
Usizubae, vitu zitapata kukupita
Things will overtake you because you are seated in marriage. Irenjo rimi bet mananinde.
kwa sababu umeketi ndee kwenye ndoa.
Nimefika.
I have arrived.
Ni chapo.
Chapati, nyama, meat.
Nyama. Leo tunakula nini?
What are we eating today?
Ah, fries.
Fries.
As you continue enjoying,
Unapoendelea kuwa na furaha, adui anapata kuweka mpangilio.
the enemy is planning. He's planning.
Anaweka mipangilio.
He starts bringing malaria into marriage.
Anaanza kuleta malaria hapo ndani ya ndoa.
Into marriage. Kwashiorkor,
Kwa shako, kwa ndoa.
injecting.
Amina.
Injecting amoeba.
Anaingiza amiba.
As you're celebrating.
Unapokuwa na furaha na kusherekea.
Many women celebrate their husband without knowing the danger ahead.
Unajua wanawake wengi wanasherekea mume wao kama hawajui hatari gani iko mbele.
The best marriage is whereby the two partners can pray together.
Ndoa mzuri ni mahali ambapo watu wawili wanaweza omba kwa pamoja.
Two partners can pray together.
Watu wawili wanaweza omba kwa pamoja.
Where two partners are born again.
Watu wawili wameokoka, si mmoja
Not one and the other one is still drinking.
na yule mwingine bado anakunywa.
I've been encouraging women.
Nimekuwa nikihimiza wanawake, uko na mume ambaye hajaokoka, fanya kazi, tia bidii.
You have a husband who is not born again. Work hard. You are the instrument God is using to make him holy.
Wewe ndiwe chombo Mungu anatumia kumfanya kuwa mtakatifu.
You are the instrument.
Wewe ndiwe chombo.
And I want to confirm to you that the word of God is true.
Na nataka kuhakikishia kila mtu, neno la Mungu ni la ukweli.
What I'm speaking
Ninachonena
is not mine.
si yangu.
So be very careful and take it.
Kwa hivyo kuwa makini na uichukue.
Bwana asifiwe.
Amina.
Many of us in marriages, there are marriages which are sick.
Wengi wetu kwa ndoa, kuna ndoa ambayo zinaugua, zinapata kutumishwa chini.
They are suffering. But if they can know
Na kama wanaweza jua
how the healing can take place,
jinsi wanaweza ponywa,
you can be the happiest woman.
unaweza kuwa mwanamke mwenye furaha zaidi.
Once upon a time, I was the only one who was born again.
Siku moja mimi ndio nilikuwa nimeokoka peke yangu.
I was going to church alone.
Nilikuwa naenda kanisani peke yangu.
Then I prayed.
Nikaomba.
God gave me strength to continue walking because I was having a sick marriage.
Mungu akanipa ujasiri kuendelea na kutembea, kwa sababu nilikuwa na ndoa ambayo inaungua.
And I said, in spirit, I will never leave my children back.
Na kwa roho nikasema sitaacha watoto wangu nyuma.
I was living very far away from stage.
Nilikuwa naishi mbali sana na kituo cha magari,
And I was going very far to church.
na nilikuwa naenda mbali sana kanisani.
But I said, I will never leave them in the house.
Nikasema kuwa sitawaacha nyumbani.
I was holding one and carrying one.
Nabeba mwingine, napata kushika mkono mwingine.
Walking long distance.
Tukitembea kwa masafara marefu, nikipanda matatu na keti, naenda kanisani.
Then I board matatu. I sit. I go to church. But I was crying inside.
Na nilikuwa nalia ndani yangu kwa sababu haikuwa jambo rahisi.
But it was not easy. You are here now.
Uko mahali hapa leo, Wewe ni mmojawapo wa wale watu
You are one of that person whose marriage is sick.
ambaye ndoa yako inaugua.
You are suffering alone.
Unapata kudimishwa chini peke yako.
The Spirit of God is telling me this.
Roho wa Mungu inaniambia hivi.
There are some women who are here,
Kuna wanawake wengine mahali hapa na wanahisi wako sawa kwa sababu wameokoka.
but they feel they are okay because they are born again. They can do what they can do.
Wanaweza fanya kitu ambacho wanataka kufanya.
They feel they are filled with the Holy Ghost.
Wanahisi wamejazwa na Roho Mtakatifu.
And that Holy Ghost teaches them what to do.
Na Roho Mtakatifu inawafundisha kitu ya kufanya
Until they babble in tongues.
mpaka wanapata kububujika na lugha nyingine.
But the marriage is sick.
Ila ndoa yao inaugua.
When you talk to her, she will tell you what is possible with God.
Unaponena naye atakwambia nini Mungu anaweza fanya.
She's very tough.
Yeye ni mkali sana.
She also will tell you what the Spirit of God has told her.
Atakwambia kile ambacho Roho Mtakatifu imemnenea.
She pretends to be doing well.
Atapata kufanya kuwa anafanya, anaendelea vizuri.
But the marriage is sick.
Ila ndoa yake inaugua.
So be humble
Kwa hivyo nyenyekea na usikie.
and listen. And today we are going to be changed.
Na leo utabadilika.
Don't insist that you know everything.
Usifanye kana kwamba unajua kila kitu.
You know everything.
Wewe unajua kila kitu.
Even as I'm teaching here, you are adding me more there wherever you are.
Hata ninapofundisha unaniongeza zingine mahali umeketi.
Angesema hivi.
She would have said this.
Angewaanzia hapa.
She would have started this way.
No, ameanza vibaya. Nikuambie ujui.
She started bad. She would have started like this. Let me tell you, you don't know.
Listen and accept to be taught.
Sikia na ukubali kufundishwa.
Bwana asifiwe.
Amina.
So I want to thank God
Kwa hivyo nataka kushukuru Mungu.
because sick marriage
Manake ndoa ambazo zinaugua inaweza ua.
can kill, causes death.
Inapata kuua.
My topic today is healing
Mada yangu leo ni kuponywa,
and restoration of marriages.
kurejeshwa kwa ndoa.
We want to return back what the devil stole from us, what the enemy took away.
Tunataka kurudi kile ambacho adui aliiba, kile ambacho adui alitunyang'anya.
We want to tell God that God, we are here.
Tunataka kuambia Mungu kuwa Mungu tuko mahali hapa,
Let it be back.
wacha irejeshwe,
Because the enemy must be defeated.
kwa sababu adui lazima ashindwe,
The enemy must die.
adui lazima afe.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
I want to give some hints, then we are going to pray.
Nitapata kuambia maneno fulani kisha tutaomba.
Women, let us humble.
Wanawake, wacha tujinyenyekeshe.
Despite your grade of education,
Haijalishi umesoma kiwango gani.
despite your level of education,
Haijalishi umesoma kiwango gani.
despite how much money you have,
Haijalishi una fedha namna gani.
let us humble.
Wacha tujinyenyekeshe.
Because the Bible says that the man is the head of the house.
Kwa sababu andiko linanukuu kuwa mwanaume ndiye mkuu wa nyumba, kichwa cha nyumba.
The man is the head.
Mwanamume ndiyo kichwa cha nyumba.
But right now in the world of today,
Ila dunia yetu ya sasa,
women want to be the head of homes.
wanawake ndio wanataka kuongoza na kuwa kichwa.
Of course you can be the head,
Ni unaweza kuwa kichwa
but only with wisdom.
kama tu una hekima.
You can help him lead the house.
Unaweza saidia kuongoza nyumba.
And you know, women were given more wisdom. I mean, six senses.
No. Na unajua wanawake walipewa senses 6.
So if you have wisdom,
Kwa hivyo kama una hekima,
that home
hiyo nyumba inaweza kuwa nyumba ambaye inastahili kuishiwa ama kuishi.
can be a home worthy living. You know, some of us are comfortable here right now.
Unajua wengine wetu tuko sawa mahali hapa,
But now when evening comes,
na jioni inapokuja, hey, huyo mwanaume anarejea, anapata kukuja kama simba.
hey, that man is coming, roaring like a lion. I was being told by another lady whom I was trying to counsel
Nilikuwa naambiwa na mwanamke mwingine ambaye nilikuwa namshawishi kuwa mama ndani ya nyumba yetu anapokuja,
that mama, in our home, when he comes, so long as the children have heard his voice,
kama tu watoto wamesikia sauti yake,
everybody's looking for a place to hide.
kila mtu anatafuta mahali pa kujificha.
Now is a true story.
Na hiyo ni hadithi ambayo ni ukweli.
When the father is coming, the woman starts saying, oh, The pain, the tummy started, the stomach started boiling up.
Kama baba anakuja, Mwanamke anaanza kusema, oh, tumbo yake inaanza kunguruma.
He has come.
Amekuja.
Oh, he has come.
Oh, amefika.
Roaring like a lion.
Anakuja kama simba.
Every child starts looking for a place to hide.
Kila mtoto anatafuta mahali pa kujificha.
Why?
Kwa nini?
But we have the power.
Ila tuna nguvu.
We were given the power.
Tulipewa nguvu.
We are given the power, women,
Tulipewa nguvu wanawake kufanya vitu viwe sawa.
to put things in order. Amen.
Amina.
Proverbs 14:3 says,
Mithali 14 inasema, yule ambaye anamcha Mungu, ambaye anatembea kwa usawa,
whoever fears the Lord walks uprightly. The lips of the wise
ile mdomo ya watu wa hekima
protects them.
inapata kuwazingira.
What wisdom?
Hekima.
The lips of the wise
Mdomo ya watu wa hekima inawazingira.
protects them. You hear that, women?
Unasikia hiyo mwanamke?
The lips of the wise.
Mdomo ya watu wa hekima.
Your lips maybe are too hot.
Mdomo yako huenda ni kali ama ina joto,
That's making that sickness increase in your marriage.
ambaye inafanya hiyo maradhi ikapate kuongezeka katika ndoa.
The lips. That's why when we were being taught by Pastor Munjal from Kariobangi,
Mdomo yako, ndiposa tulikuwa tunafundishwa pale Kariobangi na Ojal.
Pastor Munjal came to Obama to teach us.
Mchungaji Mujal alikuja Kariobangi kutufundisha.
Once a time, he was a muganga.
Wa kwanza alikuwa yeye ni mganga.
He was a witch doctor
Yeye alikuwa ni mganga kabla ya kuokoka.
before he was born again. And he was telling women were going to him
Na alikuwa anatuambia kuwa wanawake walikuwa wanamwendea kutafuta dawa, kuleta amani ndani ya nyumba.
to look for medicine, to bring peace in homes. So wherever women could come to him,
Wakati wanawake walikuwa wanakuja, angewaambia,
he told them, when you hear your husband coming,
kama unaona mume wako anakuja,
make your mouth full with water.
jaza mdomo yako na maji.
Take water.
Chukua maji.
Don't even swallow.
Usimeze ile maji.
Wait, let him come in. Keep with that water.
Ngoja akuje na maji mdomoni.
Because when your husband comes, you start making noise.
Kwa sababu bwanako anapokuja unaanza kupiga kelele.
That water will keep you quiet, make you be quiet.
Hiyo maji itafanya unyamaze.
The man will come.
Wanaume watakuja.
The man will come to the house.
Atakuja ndani ya nyumba.
Anashangaa today, there is no noise.
He will be surprised, hakuna kelele.
So if these things of witch doctors, they just, you are being cheated. Some of us go to look for peace outside there.
Kwa hizi viti vya uganga unadanganywa, wengine wanaenda kutafuta amani pale nje.
Peace is here.
Amani iko mahali hapa.
Peace is in Jesus.
Amani iko kwa Yesu.
They'll tell you, Masarakasi, you'll do what you're supposed to have gotten wisdom to do.
Atakuambia masarakati si vitu ambavyo ungekuwa na hekima ungefanya.
We women like shouting.
Sisi wanawake tunapenda kupiga kelele.
When your husband has gone without leaving you money,
Mume wako akitoka kabla ya kupea pesa,
when he comes back,
anaporejea,
did you leave money here for food?
uliacha pesa ya chakula hapa wewe.
That's when you have to take a lot of water and keep your mouth shut.
Hapo ndipo unafaa kukunywa maji na kunyamaza.
Because the lips of the wise
Kwa sababu midomo ya watu wa hekima inawazingira.
protect them. Bwana asifiwe.
Amina.
Married women
Wale ambao wameoleka
should not borrow money
hawapaswi kuomba pesa kwa wanaume wengine.
from other men. That you are broke, you look at a man, you just go to that man, please nikopeshe pesa.
Ati sina pesa, unaangalia mwanaume mwingine, tafadhali nisaidie pesa.
Hey, nikopeshe, I'll return to you after 2 weeks.
Naomba pesa ndakurudishia baada ya juma 2.
That brings problem in marriages.
Hiyo inaleta shida kwenye ndoa.
When your husband will have had that,
Kama mume wako atasikia jambo kama ile,
you are going to man to man to borrow money.
unaenda kwa mwanaume mwingine kuomba pesa.
Remember, nothing is free.
Kumbuka kuwa hakuna kitu cha bure.
How will you pay that money?
Utapata kulipa vipi ile pesa?
If you don't have it now,
Kama hauna wakati kama huu,
how will you get it after 2 weeks?
utaipata vipi baada ya juma 2?
Because there's a woman who went to a man.
Kwa sababu kuna mwanamke ambaye aliendea mwanamume.
Anagonga mlango.
She's knocking with that face.
Baba Otieno,
Babu Otieno,
unaendeleaje?
how are you doing?
Naomba unikopeshe kama shilingi 3,000 nitakurudishia.
Can I borrow 3,000 shillings and then I'm going to return?
And that Babu Otieno is alone. There's no wife in the house.
Na Babu Otieno ako upweke, hakuna mke pale.
Even in the church.
Hata kanisani.
Bwana asifiwe.
Amina.
You go borrowing men money, stop it.
Unaenda kuomba wanaume pesa, simama ama wacha.
Until you return.
Utairudisha.
Kumbe ni ukora.
Ukora.
Ujanja.
Ujanja.
Delilah.
Delilah.
Amina.
Amina.
How can a woman go and borrow money to return from a man?
Mwanamke anaweza omba mwanaume pesa vipi kana kwamba atarudisha?
After a few weeks, that man comes to the husband.
Baada ya wiki zingine huyo mwanaume ataendea mume wake.
I borrowed your wife money.
Nilipata kumkopesha mke wako pesa.
He will come out like, boom. How did it start?
Atakuja na ngumi, pupi ilianza vipi?
How?
Vipi ilianza?
And then you start saying, oh, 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 Pastor, pray for me. The devil has attacked me. You are the devil.
Kisha useme kuwa oh, niombee, shetani amenikangamia, na wewe ndiwe shetani.
You are the devil.
Wewe ndiwe shetani.
You are the devil with the tail.
Wewe ndiwe shetani na mkia.
Because you don't respect yourself.
Kwa sababu wewe haujiheshimu.
You allow yourself to go and borrow money from a man.
Unajiweka wewe kuomba pesa kwa mwanaume mwingine.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Aha.
Why?
Kwa nini?
You know me, there's a time I could sleep hungry.
Unajua kuna wakati ningelala njaa.
I could have testified this thing so many times.
Nimepata kushuhudia mara nyingine, mara nyingi sana.
I could sleep hungry.
Ningelala njaa.
But for the sake of the gospel,
Na kwa sababu ya Injili,
the gospel of Jesus Christ, I told God it is only now.
Injili ya Yesu Kristo, nikaambia Mungu kuwa ni kwa sasa tu.
I could walk in the house round and pray.
Ningepata kutembea kwa nyumba yangu nikipata kuweka mviringo nikiomba.
One day I went to borrow money for house rent.
Siku moja nikapata kuomba pesa kwa rent ya nyumba.
My marriage was sick.
Ndoa yangu ilikuwa inaugua.
I'm not ashamed to tell you that.
Sina aibu kuambia.
Because it will change one of you here.
Kwa sababu gani? Itabadilisha mmoja wenyu.
You know what?
Unajua nini?
I went to that person to give me rent because he was a relative.
Nikaenda kwa huyo mtu anipe kodi ya nyumba, kwa sababu alikuwa ni wa ukoo.
Everything was taken away
Kila kitu ilichukuliwa
with brokers.
na wale watu wa kuchukua vitu.
I went there and I found that these people had left.
Nikaenda pale nikapata wale watu walihama.
Walking at night at 9 in the morning, in the night.
Nikitembea saa 3 ya usiku, nikitembea jinsi ninavyotembea,
Walking like this. Say, I hope I'll get money to pay that rent.
natarajia kuwa nitapata pesa nilipe kodi ya nyumba.
Take, take, take.
Hodi hodi nikagonga.
The wife had the money.
Mke wake alikuwa na pesa.
I saw her tying it and putting it inside.
Nikapata anaifunga sana, anaiweka ndani.
I didn't succeed.
Sikupata kufanikiwa.
I went to my house.
Nikaenda nyumbani kwangu.
You, where Mugu?
You fit.
You will not take me anywhere from today.
Listen to me fit, hautanipeleka mahali.
You will not walk with me everywhere.
Wewe hautatembea na mimi kila mahali.
And I will not go to beg.
Na mimi sitaenda kuomba.
God, you hear?
Mungu unasikia?
This feet is walking, taking me everywhere.
Hii miguu inanipeleka kila mahali.
Stop it from today.
Wacha kuanzia leo.
I will live the way I am
Nitaishi jinsi nilivyo.
to see the miracle of God.
Kuona miujiza yake Mungu.
Yes.
Ndiyo.
The next day the landlord came.
Siku inayofuata yule wa nyumba akakuja.
You know, your problem is you cry a lot.
Shida yako ni kuwa unalia sana.
You don't pray.
Hauombi.
You tell God things.
Unaambia Mungu vitu.
I want this and that.
Nataka hili, nataka lile.
You know what?
Unajua nini?
I talked to my feet.
Nikanenea miguu yangu.
You know, I was one alone in the house with my two children.
Nilikuwa upweke na wana wangu wawili.
Then I entered the house because I'd locked them inside.
Kisha nikaingia kwa nyumba. Kwa sababu nilikuwa nimewafungia na ndani.
I will never go to look for house rent.
Mimi sitaenda kutafuta kodi ya nyumba.
God, I'm living here.
Mungu naishi hapa.
And I stopped the landlord from coming to knock for me this door.
Na yule mwenye nyumba nikamwacha asipate kunigongea hodi.
God, I want peace.
Mungu nataka amani.
You know, I did not beg.
Unajua mimi sikuomba.
The landlord came.
Yule mwenye nyumba akaja na nikamwambia
I told him, I don't have money now, but you have to wait.
sina pesa lakini utagoja.
I look for that money.
Nikatafuta ile pesa.
Then the neighbor saw the landlord going and they ran to the landlord.
Na majirani wakaona yule mwenye nyumba anaenda, wakamkimbilia.
You see this woman, the husband is arrested in Tanzania.
Unaona huyu mwanamke, mume wake amepata kushikwa Tanzania.
He's in jail, life jail.
Ako pale korokoroni pale Tanzania.
The neighbors, they don't even know what was happening.
Wale majirani hata wajui ni nini kilikuwa kinafanyika.
But sticking and believing in God,
Na kuamini na kukaa kwa Mungu.
remaining in the sick marriage, waiting upon God,
Kukaa kwa Mungu katika ile ndoa inaugua, ukigojea Mungu, ukipigana kwa ndani, ukiwa ndani, ukiwa ndani.
fighting inside. Yes, inside. Women, we should fight inside.
Wanawake tunapaswa kupigana vita tukiwa ndani.
Fight in your marriage.
Pigana ndani ya ndoa.
Fight in your marriage.
Pigana ndani ya ndoa.
I told the devil, yes, you beat me, and I'm also here.
Nikamwambia shetani, ndio ili nipiga na pia mimi niko hapa.
We shall fight with the knees.
Tutapigana na magoti.
I fought with my knees.
Nikapigana na kwa goti.
I told the enemy, it is high time you go.
Nikamwambia adui ni wakati mwafaka wa kuenda,
Because I want to live like a woman of God.
kwa sababu nataka kuishi kama mwanamke wa Mungu.
Yes.
Ndio.
Only 7,000 I could not pay.
Ni shilingi 7,000 tu ndio singeweza lipa.
First was 1,600.
Ya kwanza ilikuwa 1,600.
It multiplied.
Ikapata kuongezeka.
Some marriages are sick because there's no even house rent to be paid.
Ndoa zingine zinaugua manake hakuna hata kodi ya nyumba ya kulipa.
Women go away.
Wanawake wanaenda.
Their mothers call them, come my daughter, if that man cannot sustain you, come.
Mama yake alimuita kama huyo haezi kukuketisha wewe kuja.
Yes, your mother tells you, you need a man with money.
Ndio. Mama yako anakuambia kunataka mwanamume mwenye pesa.
Who told you men are made with money?
Nani alikwambia wanaume walijengwa na pesa?
That akizaliwa, amezaliwa na money.
When he was born, he was born with money.
You will make your money with him together in marriage.
Utatengeneza pesa yako na yeye ndani ya ndoa.
Until we have young women here
Na tuna wanawake beberu wachanga ambayo ndoa zao zinaugua.
whose marriage are sick. They go and look for sponsors.
Wanaenda kutafuta wenye pesa, wanaitwa sponsors.
I met one young woman.
Nikapata kukutana na mwanamke fulani, alikuwa ananiambia na akicheka.
She was telling me and laughing.
Aha. Ihi. Ihi.
That man gave me a baby.
Huyo mwanamume alinipa mtoto na naishi na mmoja ambaye ni mchanga.
But I live with one young man. Yes.
Ihi.
And now, I don't know what to do.
Na sasa sijui kitu ya kufanya kwa sababu nina wanaume wawili.
Because I have two men. Physically, I live with a young one.
Kwa asili naishi na kijana
But outside, I have an old one.
na nje ni yule mzee, yule ambaye ni miaka ya baba yake.
The age of the father. I helped her love.
Nikamsaidia kucheka ihi,
Everything happened.
kila kitu kikafanyika, tukamsaidia.
And we helped her. So if you are here, your marriage is sick.
Kwa hivyo kama uko hapa na ndoa yako inaugua,
Instead of fighting from within,
kabla ya kupigana kwa ndani,
instead of fighting from within,
kama hutaki kupigana kwa ndani,
instead of fighting from within,
badala ya kupigana kwa ndani ya ndoa,
you are looking for solutions that are fleshly.
unatafuta suluhisho ambaye ni ya kinyama,
You will not succeed. Ya kimwili.
ya kimwili, hautafanikiwa.
You will not succeed. This is spiritual warfare.
Hii ni ile vita vya kiroho.
Ephesians 6:10.
Kila mtu
It is spiritual warfare.
ni ile vita vya kiroho.
Spiritual warfare.
Vita ya kiroho.
We must fight.
Lazima tupigane.
Women of faith, we must fight to sustain our marriages.
Wanawake wa imani, lazima tupigane ili tukapate kudhibitisha ndoa yetu.
We must be prayerful.
Lazima tuwe watu wa kuomba.
We must be prayerful.
Lazima tuwe waombezi.
Avoid comparing your men with other men.
Wacha kulinganisha mume wako na waume wengine.
I wish my husband was like Pastor Norman.
Natamani kuwa mume wangu angekuwa kama mchungaji Norman.
I wish.
Natamani.
Oh, I wish my husband was like Pastor Luther. Hey,
Natamani mume wangu angekuwa mchungaji Luther.
where on earth?
Wapi kwa duniani?
Yours is yours. Let him be. Make him.
Wako ni wako, mtengeneze wako.
Wash him.
Msafishe.
Wash him.
Msafishe.
Make him happy.
Mwafanye kuwe na furaha.
Let him feel like he has a woman.
Mfanye asikie kana kwamba ako na mwanamke.
Ne.
Nge.
Kwanza when you are in your house,
Hata ndani ya nyumba yako.
wachana na that stocking. You have woken up in the morning until evening, stocking in the head.
Leave that stocking, achana na stocking kuanzia asubuhi mpaka jioni bado uko na stocking kichwani.
And you have a very big boo-boo. What is it called?
Breast.
Dera.
Oh. Na una dera kubwa.
You look like a shosho in the house.
Unakaa kama nyanya ndani ya nyumba.
Walking, loitering around the house.
Ukitembea ndani ya nyumba.
Wake up early in the morning.
Amka asubuhi wa macheo.
Take shower.
Pata kuoga.
Make breakfast.
Tengeneza kinywa.
Whether there is no money or nothing, make breakfast.
Kama hakuna pesa wewe tengeneza kiamsha kinywa.
Make it.
Tengeneza.
Yes.
Ndio.
But you tell me, Mama, I don't have money. What is it? Make breakfast.
Unasema hauna pesa ni nini? Wewe tengeneza kiamsha kinywa.
Whether utachielo ndelo, make breakfast.
Kama utakaranga njugu wewe tengeneza.
You must have something in your house.
Ondelango. Lazima uwe na kitu ndani ya nyumba.
Every woman has something in the house.
Kila mwanamke ana kitu ndani ya nyumba.
You have it.
Unayo.
Yes.
Ndio.
Make that man happy.
Fanya huyo mwanamume asikie ako na furaha.
Do you know your husband at times is ashamed of walking with you?
Unajua mume wako saa zingine anaaibika kutembea nawe.
The way you walk, yeah.
Jinsi unatembea wewe, hivyo vile anatembea.
Hey! You know, we don't have money. We are suffering.
Unajua hatuna pesa, sisi tunateseka.
Walk straight.
Tembea kama umenyoroka.
Hold his hand. Come here.
Shika mkono yake, kuja hapa.
Why is your marriage sick?
Kwa nini ndoa yako inaugua?
You are the doctor of that marriage.
Wewe ndiyo muuguzi wa hiyo ndoa.
You will make that home to be a home.
Utafanya hiyo nyumba iwe nyumba sawa sawa.
That when that man goes to work,
Kuwa anapoenda kazini huyo mume
he thinks of running back. Hey,
anafikiria kurudi nyumbani kwa upesi.
he will find you clean.
Atakupata wewe ni msafi.
You know, some women, hey, yawa, I don't know where they came from.
Unajua wanawake wengine, sijui walitoka wapi wale.
Pastor Chola, Mrs. I don't know. Wisdom and knowledge.
Hekima na maarifa.
There's no wisdom
Haikuna hekima jinsi ya kufanya vitu.
on how to do things. You know, I had wisdom
Unajua nilikuwa na hekima
until they said, hey, huyu ni Nyaugenya, ameleta Alego tatien. Nikasema ndio nimeleta.
mpaka wakasema huyu ni Nyaugenya ameleta tatien, nikasema ndiye ameleta.
Akashika huyu mtu.
Ameshika huyu mtu.
Nikasema nimeshika.
And I said yes, I've caught him.
Na niko na mganga.
And I have the witch doctor.
They ran and asked me, hey, uko na mganga?
Wakakimbia wakasema you have a witch doctor.
You know, these are people who have visited me asking me. Nikamwambia niko nayo.
Hawa ni watu ambao wamenitembelea wananiuliza, nikawaambia niko nayo.
Because they found us all putting on short in the house in the evening, dance and doing exercise.
Walitutembelea wakapata tuko na masuruali madogo ya kufanya exercise kwa nyumba.
They went back and told those people who knew we were suffering.
Wakaenda wakaambia wale watu ambao walikuwa wanajua kuwa sisi tunateseka, wakasema unajua nini?
You know what? Hey, you go to Norman's house.
Enda kwa nyumba ya Norman.
You'll find Mama Mary in short.
Utapata Mama Mary ana kinyasa, Norman vile vile kinyasa, wanaruka ruka.
Norman in short. They're just jumping. I told them we will jump
Nikawaambia sisi tutaruka mpaka tufike mbinguni.
until you reach heaven. But now they insisted, tell us, where did you get this medicine?
Wakatuambia kuwa wewe ulipata wapi ili dawa?
Because they knew I was the most beaten in that home.
Kwa sababu walijua mimi ndio nilikuwa nachapwa zaidi katika ile boma.
The most beaten.
Mimi ndio nilikuwa nachapwa zaidi.
But now I'm the most loved.
Na wakati kama sasa mimi ndio napendwa zaidi.
I went to Alego.
Nilienda Alego,
I brought herbs.
nikaleta madawa, nikawaambia ndio.
I told them yes. Then when they insisted,
Walipopata kuzidisha, kwa sababu waliona ndoa yangu inaponywa.
because they saw my marriage is healing. When they insisted, I told them, yes, I have a mganga.
Walipoona nikawaambia ndio nina mganga.
Please tell us, tell us.
Tuambie, tuambie.
It is Jesus.
Ni Yesu.
They went back.
Wakarudi.
They were tired and like they are, oh.
Kumbe it is Jesus.
Walikuwa wamechoka.
And how is this Jesus working?
Na huyu Yesu anafanya kazi namna gani?
I followed the rules.
Nikwambia nikafuata sheria.
I stopped comparing my husband with other men.
Sikukuwa nalinganisha mume wangu na mume wengine.
Yes, I stopped.
Ndio.
He is mine.
Nikaacha.
I want to make him who he is.
Yeye ni wangu, nitamfanya awe jinsi nataka.
Number one,
Ya kwanza, magoti. Magoti.
if you don't pray,
Kama hauombi.
if you don't pray,
Kama hauombi,
I'm telling you, we are in trouble.
nakwambia kuwa wewe
You must make program in your homes.
lazima uweke mikakati katika nyumba yako.
In a year, even if the church is praying,
Hata kama kanisa inaomba,
make prayer program in your house.
weka mpango ya kuomba katika nyumba yako.
That in a year, we must pray 4 times or 3 times.
Kuwa kwa mwaka lazima tuombe mara 4.
Because if you are a leader, of course, you are also in the church program.
Kwa sababu kanisa inapoomba pia lazima uingilie ile mpango ya kanisa.
I call my prayer partners in the house.
Mimi naita wale ambao tunaomba nao katika nyumba yangu.
We lie in the house.
Tunapata kujitandika chini.
We call the name of God.
Tunaita jina la Mungu na kila kitu inafunuliwa.
And everything is revealed. Then we move on.
Kisha tunapata kuendelea.
And Jesus is glorified.
Na Yesu anapata kutukuka.
And the marriage is healed.
Na ndoa inaponywa.
Avoid disrespecting your what? Your husband in public.
Wacha kutomheshimu mume wako kwa umati wa watu.
You call them, Odhiambo.
Unawaita Odhiambo.
Ojwang.
Ojwang.
How do you call your spouse?
Wewe unaita mume wako vipi?
How?
Vipi?
How do you call yours?
Wewe unaita wako aje?
Baba mtoto. That's a bit hard, eh?
Hiyo ni ngumu.
Sweetheart. Aya. Baba Emmanuel. Na wewe unacheka hui pale. Unamuita nani? Ha? Ha? Sweetheart, oh, Tami.
Imekushinda sweetheart.
I had Faith call Ram, babe, babe, babe. Eh.
Nilisikia Faith akiita wake babe, babe, babe.
Ram is also calling babe, babe.
Ram is also saying babe, babe.
My husband saying, hey, babe, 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 everywhere.
Mume wangu anasema babe, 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 babe.
I told him, even me, I'm babe.
Hata mimi nilimwambia hata mimi ni baby.
Amina!
Amen.
We want our marriages to be healed.
Tunataka ndoa yetu iponywe.
By being healed, you respect your husband even by not calling his own name.
Kwa kuponywa, heshimu mume wako kwa kutomuita jina yake.
Call him honey, honey,
Muite honey, honey,
daddy,
baby,
love,
love,
my husband.
mume wangu.
One day, Reverend Norman came.
Siku moja Kasisi Norman akaja.
There was a lot of issues.
Kulikuwa na vitu vingi.
Church was too much.
Kanisa ilikuwa na vitu vingi.
So many things.
Vitu vingi.
Program.
Mipangilio.
I met my husband.
Nikakutana naye mume wangu.
I told, oh, my husband, karibu.
Nikamwambia mume wangu karibu.
He said, eh?
Akaniambia, he?
Eh?
He?
And he breathed in and out.
Akapumua ndani na nje, he?
Because he was happy.
Kwa sababu alikuwa na furaha.
And the stress he came with, a bit stress was relieved.
Na msongamano wa mawazo ambaye alikuwa nayo ikapata kuisha.
If you want your marriage to be healed,
Kama unataka ndoa yao iponywe, usikue na kulipiza.
don't revenge. You always revenge.
Unalipiza kisasi.
Kochodo tabachodo.
Akipata kufanya usherati pia mimi nafanya usherati.
Akienda osogo winyo, mi naenda.
Akienda kudensi hata pia mimi naenda kudensi. Ehe.
Kwani ni nini?
Iko nini?
Ni nini? You are forgetting you are the one who is to make your home.
What is it? Unasahau. Wewe ndio unafaa kutengeneza boma yako.
That when he's looking for other women, he also look for other men.
Kuwa anapotafuta wanawake wengine, wewe pia unatafuta wanaume wengine.
If you want your house to stand,
Kama unataka nyumba yako isimame, achana na yule mwanaume.
leave that man alone. Leave alone following him everywhere.
Wacha kufuatafuata kila mahali jinsi anatembea.
Have you seen that nini insect? Hii zinaanguka alafu mabawa inaanguka, inaitwa nini? Ngwen. You know it?
Umeona ngwen kumbi kumbi, kumbe kumbe.
Kumbi kumbi, kumbi kumbi. Kumbi kumbi. Have you seen them moving around?
Umeona kumbe kumbe jinsi wanapata kusonga.
Let that man be.
Wachana na huyo mwanaume akue.
He may be having other issues.
Anaweza kuwa na vitu vingine na uko na vitu vyako.
And you have your other issues. Work, kila mtu afanye kazi yake.
Let everybody do their own work.
Come to the house.
Kuja nyumbani mkapate kuweka mawazo pamoja.
Reason together. Don't look for your husband.
Usitafute mume wako kama anafanya kazi.
When he's busy working, you have a phone.
Uko na simu ya rununu, unazidi kumpigia simu, halo halo,
You continue calling him. Hello? Hello? Hey, he's not picking.
hachukui simu.
Hmm? Hey. You start messages.
Unaanza kutuma ujumbe, najua mahali uko, najua najua mahali uko, hauchukui hata simu yangu.
I know where you are. I know. I know where you are. You are not even picking my calls. This man is in a meeting.
Huyu mwanaume ako kwenye mkutano.
You can go and read Ephesians 5:33.
Unaweza soma Efeso 5:33.
And then,
Kisha
Bwana asifiwe.
amina,
When he comes back in the evening,
anaporudi jioni mnaanza kupigana vita kwa vitu bure tu.
you start fighting for nothing. You are the one who create war in the house.
Wewe ndiye ulianzisha vita ndani ya nyumba.
You are a war maker,
Wewe ndiye mwenye vita.
not a peacemaker.
Wewe sio wa kuleta amani.
You bring war at any time, even in the night.
Unaleta vita kwa wakati wowote, hata usiku.
You are asleep.
Wewe umeketi, umelala, unaamka.
You wake up. Ne, amka.
Wewe wake up.
We want to sort this issue.
Tunataka kutengeneza hii maneno.
This man is tired from business.
Huyu mwanamume amechoka kupitia biashara.
Wake up, wake up.
Wewe amka.
We need to talk.
Tunapaswa kuongea.
Hey. Kumbe na rogo na shosho wenye alikufa kitambo kwa kimbelembele. You are bewitched by the spirit of your shosho.
Umerogwa na roho ya manyanya yako.
They have come inside you and using you to destroy your marriage.
Wamekuja ndani yako na wanakutumia kuangamiza ndoa yako.
Today, in the name of Jesus, we shall destroy those powers.
Leo katika jina la Yesu tutapata kuangamiza hizo maroho.
They have to go.
Lazima ziende.
Our marriages must be stable.
Ndoa yetu lazima zisimame.
Don't revenge.
Usilipize kisasi.
Whatever your man does, don't revenge.
Kile ambacho mume wako anafanya, tafadhali usilipize kisasi.
Men in the house, don't revenge to your wives.
Wanaume katika nyumba, usilipize kisasi kwa wake wenyu.
Everybody has a history.
Kila mtu ana historia.
Si ni kweli? Don't remind your spouse
Usikumbushe mume ama mke wako vitu mbaya alivyokuwa akifanya.
the wrong things he used to do. The Bible says the former things are gone.
Andiko linasema vitu vya kale vimepita.
We are in the new, new foundation of Jesus.
Tuko katika msingi mpya, msingi ya Yesu Kristo.
I want somebody to read for me 1 Peter 4:8.
Petro wa kwanza 4:8, mtu asome.
And another to open John,
Mwingine afungue Yohana.
1 John 4:7.
Yohana wa kwanza 7.
But if I open faster, I'll read it.
Na kama nimepata kuifungua mimi nitasoma.
1 Peter 4:8.
Petro wa kwanza 4:8
Okay, it says,
inasema,
verse 8, above all, love each other deeply,
kwa yote zaidi ya yote, pendeni nyote kwa ukilindini,
because love covers over a multitude of sins.
kwa sababu upendo inazuia dhambi zote.
You must love.
Lazima upende.
Agape love.
Upendo wa agape.
Agape love covers everything.
Upendo wa agape inazingira kila kitu.
Amen.
Amina.
You must love.
Lazima upende.
When you love, all whatever I've said, you'll not experience it.
Kama unapenda kila ambacho nasema yote, hautapata kuipitia,
Because you are deeply in love.
kwa sababu wewe una upendo wa ndani.
Bwana asifiwe.
Amina.
Don't carry shame.
Usibebe aibu.
Release all the shame to Jesus.
Acha aibu yote kwa Yesu.
Nowadays, if you call somebody,
Wakati kama sai ukipigia mtu simu, ukiita mtu, ukiita watu wakati wa ushuhuda.
no, you call testimony time. Who has a testimony?
Nani ana ushuhuda?
Testimony?
Ushuhuda hakuna.
Like today.
Kama leo hatuna ushuhuda Mungu, tuna mashida.
We don't have testimonies. Oh, we have problems.
Chele.
Mchungaji Mary, mshuhuda, ushuhuda chini.
Testimony. Testimony. We women, we cannot testify.
Sisi wanawake hatuwezi shuhudia.
We have not seen what God has done.
Hatujaona kitu ambacho Mungu amefanya.
I always wonder.
Mimi huwa nashangazwa.
Everyone must have a testimony.
Kila mtu lazima awe na ushuhuda.
Release that shame to Jesus.
Wacha aibu, wachia aibu Yesu.
What healed my marriage
Kitu ambacho iliponya ndoa yangu ni kutoa ushuhuda.
is giving testimony about what I'm going through.
Kitu ambacho napitia.
I could tell everybody.
Ningeambia kila mtu.
I meet my prayer partners.
Nakutana na watu ambao tunaomba pamoja.
I had to follow women, older women than me.
Unajua lazima ningefuata wanawake ambao walikuwa wamenizidi kwa umri.
When we sit down, Bwana asifiwe, I'm having a problem in my house.
Tunapoketi, Bwana Yesu asifiwe. Nina shida ndani ya nyumba yangu.
Pray with me, mama.
Omba na mimi mama.
Problem number one, I'm lacking food.
Ya kwanza shida, mimi sina chakula.
Number two, my husband is beating me too much.
Shida ya pili, mume wangu ananipiga zaidi.
Nowadays, you fear testifying your problems.
Wakati kama huu unaogopa kutoa ushuhuda.
Nobody will pray for you.
Hakuna yule ambaye atakuombea.
Who will pray with you?
Nani ataomba na wewe?
And what are you going to pray about now that you did not testify?
Na sisi tutaombea nini wakati kama huu? Na wewe au kutoa ushuhuda.
If you could have testified,
Unajua laiti ungetoa ushuhuda,
already we could be interceding here.
tungekuwa tunakuombea mahala hapa.
We intercede and tell God, you hear that?
Tunakuombea, tunaambia Mungu, unaona hii?
You hear that?
Unasikia hii?
Instead, you are ashamed.
Badala wewe una aibu.
I cannot talk. They laugh at me.
Mimi siwezi ongea, watanicheka.
They'll start talking about, let them laugh.
Wataninenea, wacha wacheke.
Let them carry your testimony.
Wacha wachukue ushuhuda wako.
Go with them.
Enda nao.
The moment they carry your testimony,
Ile wakati wanachukua ushuhuda wako, wewe umepata kuwekwa huru.
you are released. They are burdened with your problem.
Hao ndio wako na shida na mizigo ya shida yako.
Yes.
Ndio.
Be somebody who can testify.
Kuwa mtu ambaye anaweza toa ushuhuda.
Testify of shame.
Toa ushuhuda wa aibu.
Anything, say.
Kila kitu wanachosema.
Even if your husband is not functioning, say he is dead.
Hata kama mume wako hafanyi kazi, sema ameanguka.
Yes.
Ndio.
Pray with me.
Omba nami.
I'm going to pray until it wakes up.
Mimi nitaomba iamke.
I'm telling you. Because I know the God I worship.
Kwa sababu najua ni Mungu mgani namtumikia.
He is able.
Anaweza.
It will wake up.
Itasimama.
It will function.
Itafanya kazi.
If it is dead, it will wake.
Kama imezima itaamka.
Unajifanya hapa, mimi tuko salama, uko salama wapi?
You are saying that you are okay. How are you okay?
Uko mgonjwa.
You are sick.
You have a problem.
Una shida.
And every home must have something wrong.
Na kila nyumba lazima iwe na kitu mbaya.
Unless you are spiritually, powerfully anointed.
Kabla tu uko na roho na umepata kuwekwa mafuta.
Then you keep on praying.
Na unazidi kuomba.
When the enemy comes, he finds an edge.
Kama adui anakuja, anapata kuna mviringo.
He cannot enter.
Hawezi ingia.
But when you talk para, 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 everywhere,
Na unapoongea para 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 kila mahali.
huh?
Aha.
You don't want to testify, but when you go outside there,
Hautaki kushuhudia, na ukitoka nje
you know how people live in their homes.
unajua jinsi watu wanaishi kwa manyumba yao.
You know how women in the church are.
Unajua jinsi wanawake kanisani wako.
You know who is loved with by pastor so much.
Unajua ni nani anapenda unapasta sana.
Oh, let your husband love you.
Oh. Wacha mume wako akupende.
He's the only one who can give you peace.
Yeye ndiyo anaweza kukupa amani.
Do not revenge.
Usilipize kisasi.
Go back to your commitment.
Enda pale katika kile ambacho uliweka agano.
You committed yourself into that marriage.
Ulijiweka agano na ndoa.
Yes, Kenyan laws nowadays protect women so much
Ndiyo sheria ya Kenya inapata kulinda wanawake sana.
that when you are slapped,
Kwa unapopigwa kofi, mimi naenda kotini, naenda kupata talaka.
I'm going to court. I'm going for divorce. Before you divorce, go to the word first.
Kabla ya talaka, enda kwa neno kwanza.
Ask God why he brought you into that home.
Uliza Mungu kwa nini alikuleta kwenye lile boma.
He will tell you.
Atakuambia.
Then it is you to protect yourself.
Kisha ni wewe ujilinde.
Not by physical, by prayers.
Si Si kwa asili ama kwa mwili, ila kwa maombi.
Do you know, I was born again.
Unajua, niliokoka.
And my husband, Reverend Norman, was, I wish he was here. Sijui ameenda wapi. Anapenda Franco.
Na Kasisi Norman sijui ako wapi. He loves listening to Franco.
Me, I had CDs, those small cassettes, those days.
Nilikuwa na makaseti ndogo.
I was listening to music until I'm feel the Holy Ghost. I listen. I started praying myself in the house.
Nilikuwa nasikia muziki, najazwa na Roho Mtakatifu, naanza kuomba ndani ya nyumba yangu.
Kina Mary Atieno.
Pale Mary Atieno nasikiza.
Jerusalem mpya. I feel like I'm entering into Jerusalem, the new Jerusalem. Huh?
Jerusalem mpya. I feel like nilikuwa naingia Jerusalem.
When Norman comes, he goes, pop,
Wakati Norman anakuja, anaenda pap.
Franco Liambo Makiadi.
Kuanzia Koliambo huyu ambaye amesema siongei
I don't talk. Because already I was filled with the Holy Ghost.
kwa sababu nilikuwa nimejazwa na Roho Mtakatifu.
I don't want war.
Mimi sitaki vita.
I go back to Jesus.
Narudi kwa Yesu.
Then I tell God, what will I do
Kisha naambia Mungu, mimi nitafanya nini kuacha hii?
to stop this? What will I do?
Mimi nitafanya nini?
What shall I do?
Mimi nitafanya nini?
Shall is very powerful than will.
Ile shall nini?
You know what? The Spirit of God told me what?
Roho wa Mungu ikaniambia kitu mara moja.
Mary. When he's coming, I hear him knock.
Anapokuja namsikia akigonga, ingia, kimbia mlangoni.
Run to the door. I don't open easily.
Sifungui kwa sasa, ako mahali hapo,
Si ako hapa. Because he will not allow me to lay my hands on him,
kwa sababu hata niruhusu nimwekee mkono, anaweza nipiga kofi.
he may slap me. So I'm very wise.
Kwa hivyo mimi nina hekima.
He's knocking.
Anapiga hodi
And the hands are where?
na mkono yake iko wapi?
At the door.
Iko kwa mlango.
In the name of Jesus, I rebuke you.
Katika jina la Yesu. Na kukili roho ya Liambo Makeri, lazima ukue uzalio katika jina la Yesu uokoke.
Spirit of Liambo Makiadi, you must be born again. In the name of Jesus. 2 minutes.
Dakika 2 nimefunga.
He's inside.
Ako ndani ya nyumba.
Then, while he's away, I take those CDs or whatever, cassettes.
Kisha kama ako nyuma ama nje, nachukua zile makaseti zake
I speak in the name of Jesus.
na nena katika jina la Yesu,
I'll never hear you records in my house again.
sitawasikiza tena katika nyumba yangu tena.
Today I stop you.
Leo nawakomesha
Spirit of worldly music.
roho ya zile muziki ya dunia.
That's how they stopped.
Hivyo ndivyo zilikomeshwa.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
I have 10 minutes to stop.
Nina dakika 10 nitamatishe.
Bwana asifiwe.
Amina.
So I want to tell you, it is you to heal your family
Kwa hivyo nataka kuambieni, ni wewe kuponya familia yako kwa kuwa mwanamke
by being a woman who is wise, as we were taught by pastor,
ambaye ana hekima jinsi tulifundishwa na mchungaji,
who has patience.
ambaye ana utulivu.
You must be patient.
Lazima uwe na utulivu.
You must be forgiving.
Lazima usamehe.
Colossians 3, 13, 14.
Wakolosai 3:13, 14.
You must forgive.
Lazima usamehe.
Forgiveness is God.
Kusamehe ni Mungu.
You must trust.
Lazima uamini.
Trust.
Uamini lazima.
Trust in your husband.
Lazima uamini mume wako.
You must be kind.
Lazima uwe mkarimu.
Ephesians 4:32.
Waefeso 4:32.
You must be patient.
Lazima uwe mtulivu.
Patience pays.
Utulivu inalipa.
You read James chapter 1 from 2 to 13.
Utasoma Yakobo 1 kuanzia 2 mpaka 13.
Marriage was not made for you to be happy.
Ndoa haikutengenezwa uwe na furaha.
That is where the war started.
Hapo ndipo vita ilianza.
Bwana asifiwe.
Amina.
I want to read Joel.
Nataka kusoma Yoeli.
Joel chapter 2,
Yoeli sura ya 2 ndogo 25.
verse 25. Somebody has opened it.
Mtu amepata kuifungua?
Yes. I think I've got it.
Nimeipata.
Joel 2.
Yoeli 2.
Like my glasses, they are also like yours. Moshi. Amen.
Amina.
Bwana asifiwe. I want us to pray.
Nataka tuombe.
Amen.
Amina.
I want us to pray.
Nataka tuombe.
If we start with 1 Peter
Tukianza na Petero wa kwanza
5:10, then we go to Joel.
5:10, kisha tutaendea Yoeli.
Amen. Somebody has got that?
Amina. Mtu ameipata huyu? Mtu ameipata?
Peter 5:10.
Petero wa kwanza 5:10.
You can read it loud as I wipe my face.
Ninapopanguza uso.
1 Peter 5:10. In his kindness, God called you to share in his eternal glory by means of Christ Jesus. So after you have suffered a little while, he will restore, support, and strengthen you, and he will place you on a firm foundation. All power to him forever. Amen.
You will be placed in a firm foundation
Utawekwa kwenye msingi thabiti ambaye iliwekwa na Yesu Kristo.
that was laid by Jesus Christ. There's nothing impossible.
Hakuna kitu ambacho haiwezekani.
There's no difficult marriage
Hakuna ile ndoa ambayo ni ngumu, ambayo haiwezi badilika.
that cannot be changed. Whether your husband loves women, he can be changed.
Kama mume wako anapenda wanawake, anaweza badilishwa.
Whether he's a drunkard, he can stop drinking.
Kama yeye ni mlevi, anaweza acha ulevi.
You'll have peace in your home.
Utakuwa na amani ndani ya nyumba yako.
You'll have peace.
Utakuwa na amani.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amina.
Everybody loves peace.
Kila mtu anapenda amani.
A peaceful home.
Amani, nyumba ambayo imejawa na amani.
That's when you can have time to pray.
Hapo ndipo unaweza kuwa na wakati wa kuomba.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
The Bible says in Joel 2, I will repay you for the years locusts have eaten.
Andiko linasema Yoeli 2, nitawalipiza kwa miaka ambazo nzige amekula.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
What is the Bible saying?
Andiko linasema nini?
You know, when I was suffering, I told God, you have to pay me
Unajua nilipokuwa nateseka, nikaambia Mungu lazima ulipe kwa miaka ambazo nzige alikula.
for the years the locust ate. Yes, they have to be paid back.
Ndio lazima zilipwe.
Today we must receive from God
Leo lazima tupokee kwa Mungu zile nzige na nzige changa,
the great locust and the young locust, the other locust and the locust swarm.
nzige zingine na nzige ambazo zinakuja.
There are some problems that come in homes
Kuna mashida ambazo zinakuja bomani
due to generational curses.
kwa sababu ya laana za kizazi.
Yes, they chase you.
Ndio zinakupata kukukimbiza, zinakutafuta, zinakuangamiza.
They look for you. They torment you. But now we have to be wise.
Lakini lazima tuwe na hekima.
We must reverse them back to the sender.
Lazima tuzirudishe kwa yule ambaye alizileta.
Let us stand on our feet.
Wacha tusimame kwa miguu yetu.
Bwana asifiwe.
Amina.
You will have plenty to eat
Utakuwa na nyingi ya kula mpaka ushibe.
until you are full. Wamama, Bwana asifiwe.
Amina.
Wherever you are, stand on your feet.
Popote ulipo simama kwa miguu.
Stand and wave to me like this.
Simama na upunge mkono.
The years the devil ate.
Miaka ambayo shetani alikula,
The years the locust, the swarm locust ate.
miaka ambayo nzige alikula,
The peace that was taken away.
amani ambayo ilichukuliwa.
I want to pray with one woman.
Nataka kuomba na mwanamke mmoja, kwa sababu nahisi nimewekwa mafuta kuweka mikono yangu kwa mwanamke,
Because I feel I'm anointed to lay my hand on a woman and you receive the change in your home.
na utapata kuwa na mabadiliko katika nyumba yako.
I know God of possibilities
Najua Mungu anayeweza, ambaye anaweza badilisha
who can reverse curses and problems in your home.
laana na mashida ndani ya boma yako, anaweza badilisha kukubadilisha
He can change you that you'll have plenty.
ili uwe na utele.
Amen.
Amina.
It says in 27, then you will know that I am in Israel.
Inasema 27, kisha mtajua kuwa mimi niko Israeli.
I know he is in me.
Najua ako ndani yangu, najua ako nami.
I know he is with me. You will know when you see the hand of God that every marriage must get healed.
Utajua unapoona mkono wake Mungu kuwa kila ndoa lazima iponywe.
Every marriage must get healed.
Kila ndoa lazima liponywe.
I want to pray with one woman
Nataka kuomba na mwanamke mmoja ambaye anasema kuwa ndoa yangu iko kwa shida.
who is saying that my marriage is in problem. Don't be ashamed.
Usiwe na aibu.
You know, Jesus said that when you are ashamed of me,
Unajua Yesu akasema kuwa unapokuwa na aibu juu yangu,
he will also be ashamed of you before his Father.
hata mimi nitakuwa na aibu kwako wewe mbele ya Baba yangu.
So better leave that shame.
Kwa hivyo wacha hiyo aibu.
Don't carry shame. Come forward.
Usibebe aibu, njoo mbele.
We want to pray even for families.